Na mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, karibu kabisa katika uchambuzi wetu wa magazeti. Leo utakuwa nami mtangazaji wako Lukman Haji. Na katika meza yetu ya magazeti leo tupo na gazeti Mwananchi, tupo na gazeti Nipashe, tupo na gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu, na pia tupo na gazeti Majira. Na kwa kuanza na gazeti Majira, habari zake za mbele zinasema Waziri Kalemani aagiza wakandarasi wakamatwe. Habari hii utaipata ukurasa wa 9 katika gazeti hili Majira. Na habari ya pili inasema serikali yashauriwa kuwaadhibu wanaowapa watoto ajira. Serikali yashauriwa kuwaadhibu wanaowapa watoto ajira. Na mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, habari hii utaipata ukurasa wa 17 katika gazeti hili Majira. Mgongolwa awapa mbinu madiwani wa CCM Iringa. Mgongolwa awapa mbinu madiwani wa CCM Iringa. Habari hii utaipata ukurasa wa 2 ndani ya gazeti Majira. DC aagiza usafi ufanyike kila siku. DC aagiza usafi ufanyike kila siku. Na mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, habari hii utaipata katika ukurasa wa 16 katika gazeti hili Majira. Habari kuu inasema serikali yataifisha mali zaidi ya bilioni 93. Serikali yataifisha mali za bilioni 93. Ni pamoja na DEX na DES na za wahalifu katika sekta ya madini maliasili. DPP afichua siri ya kutaifisha mali hizo. Na mpenzi mtazamaji, habari hii utaipata ukurasa wa 4 katika gazeti hii Majira. Habari picha hapa inamuonesha kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Jonathan Shana akionyesha bunduki ya aina AK-47 na pamoja risasi 20 zilizokamatwa jana katika misitu ya milima ya Digodigo, tarafa ya Sale, wilaya ya Ngorongoro, wakati wa mapambano kurushiana risasi kati ya polisi na majambazi. Habari picha tunaona hapo kamanda huyo akiwa ameshika hiyo bastora na hiyo magazini ilikuwa na risasi 20. Pia habari nyingine nasema marais 16 watu 1000 kuwasili nchini. Marais 16 watu 1000 kuwasili nchini. Mpenzi mtazamaji, habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili Majira. Magufuli afanya uteuzi bodi ya Airtel. Magufuli afanya uteuzi bodi ya Airtel. Habari hii utaipata ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili Majira. Naweka mbali gazeti Majira na kamata gazeti Mtanzania. Gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu. Habari ya kwanza inasema serikali yataifisha mali za bilioni 93. Serikali yataifisha mali za bilioni 93. Messi mwanamichezo anayelipwa zaidi duniani. Messi mwanamichezo anayelipwa zaidi duniani. Mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, habari hii utaipata ukurasa wa 23. Wastaafu 1000 wa PSSF hawajulikani walipo. Wastaafu 1000 wa PSSF hawajulikani walipo. Mpenzi mtazamaji, habari hii utaipata ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili Mtanzania. Pia habari kuu inasema fursa marais 16 wakitua nchini. Fursa marais 16 wakitua nchini. Habari kuu ya gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu ndio inasema hivyo. Habari hii utaipata ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili Mtanzania. Matarajio bajeti kuu. Matarajio bajeti kuu. Habari hii utaipata ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Bilioni 82 zatengwa, bilioni 82 zatengwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Shilingi bilioni 82 zatengwa uteuzi wa serikali ya mitaa. Habari hii utaipata ukurasa wa 5 ndani ya gazeti hili Mtanzania Fikra ya Kinifu. Naweka mbali gazeti Mtanzania mkononi kwangu na kamata gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari ya kwanza inasema mtoto aliyekaa miezi 4 ICU Muhimbili aruhusiwa. Mtoto aliyekaa miezi 4 ICU Muhimbili aruhusiwa. Habari hii utaipata ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Habari kuu inasema raia awatuhumu polisi kumpora zaidi ya milioni 1. Raia awatuhumu polisi kumpora zaidi ya milioni 1. Habari hii utaipata katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa pili. Mchezo ulianza kwa wakala wa M-Pesa aomba msaada IGP Sirro kurejeshwa fedha zake. Macho masikio yote Dodoma bajeti kuu. Macho masikio yote Dodoma bajeti kuu. Na mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, pia habari hii utaipata katika ukurasa wa pili katika gazeti hili Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikiangazia habari nyingine hapa, kusomea vichwa vya habari vya habari hii inasema Rais Tshisekedi kuja nchini leo. Rais Tshisekedi kuja nchini leo. Habari hii utaipata ukurasa wa pili katika gazeti hili Nipashe Mwanga wa Jamii. Marais 16 kuhudhuria mkutano wa SADC. Marais 16 kuhudhuria mkutano wa SADC. Habari hii utaipata ukurasa wa 3. Ukurasa wa 5, mali za uhalifu za bilioni 90 zataifishwa. Mali za uhalifu za bilioni 90 zataifishwa. Habari hii utaipata ukurasa wa 5 katika gazeti hili Nipashe Mwanga wa Jamii. Kakunda afunguka mazito kwa mlisi wake. Kakunda afunguka mazito kwa mlisi wake. Habari hii mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television utaipata ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika michezo hapa vichwa vya habari vinaonyesha Kichuya Banda watemwa Stars. Habari hii utaipata ukurasa wa 32 katika gazeti hili Nipashe Mwanga wa Jamii. Naweka mbali gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii mkononi kwangu na kamata gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi. Naam, habari ya kwanza inasema fursa wageni 1000 wanaokuja mkutano wa SADC. Fursa wageni 1000 wanaokuja mkutano wa SADC. Habari hii utaipata ukurasa wa pili ndani ya gazeti Mwananchi. Habari Tanzania yataifisha mali za shilingi bilioni 93. Tanzania yataifisha mali za shilingi bilioni 93. Mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, habari hii utaipata ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili Mwananchi. Habari kuu inasema matarajio ya bajeti pande zote nchini. Matarajio ya bajeti pande zote nchini. Kwa uchambuzi hapo nasema wasemavyo wananchi kuhusu bajeti. Mfumuko wa bei inatakiwa kushughulikia mfumuko wa bei usisababishe ugumu wa maisha. Kilimo itoe mwanga kwa wakulima nchini. Viwanda, bajeti ichochee uchumi wa viwanda nchini. Kodi, punguzo la makato ya mishahara paye. Miundombinu, uboreshaji wa barabara za maji, barabara na maji. Nishati ishushe bei ya umeme na petroli. Afya uboreshwaji wa huduma katika sekta hiyo. Habari hii mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television utaipata ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili Mwananchi. Habari nyingine inasema Zitto azuiwa kusafiri nje ya nchi. Zitto azuiwa kusafiri nje ya nchi. Utaka kujua kwa nini Zitto kazuiwa kusafiri nje ya nchi? Habari hii mpenzi mtazamaji utaipata ukurasa wa 4 gazeti hili Mwananchi. Habari nyingine katika jamii inasema mtoto aliyeishi ICU siku 130 aruhusiwa kutoka hospitali ya Mloganzila, ukurasa wa 5. Mtoto aliyeishi ICU siku 30 aruhusiwa kutoka hospitali ya Mloganzila. Habari hii utaipata ukurasa wa 5 ndani ya gazeti hili Mwananchi. Habari nyingine hapa tukisoma vichwa vya habari katika michezo nasema tamu na chungu za uteuzi wa Stars, habari utaipata ukurasa 32. Serikali yaeleza ilivyojizatiti kuikabili Ebola, habari hii utaipata ukurasa wa 5. Mifuko ya ice cream kalanga marufuku. Mifuko ya ice cream kalanga marufuku. Habari hii utaipata ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili Mwananchi. Nakamata gazeti Mwananchi kwa ajili ya kuanza kukusomea habari za kimataifa. Na katika gazeti Mwananchi habari ya kimataifa inasema mwanafunzi aliyevamia Ikulu Nairobi, aliyepigwa risasi Ikulu afunguka. Aliyepigwa risasi Ikulu afunguka. Waandamanaji wazuia bunge. Waandamanaji wazuia bunge. Kamera za NASA dili la Rais Trump. Kamera za NASA dili la Rais Trump. Na mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, Hizi ni habari za kimataifa zinazopatikana ndani ya gazeti Mwananchi. Kwa ufupi, kanisa Kenya lazuia siasa. Kanisa Kenya lazuia siasa. Japan kusuluhisha Iran na Marekani. Japan kusuluhisha Iran na Marekani. Naam, hizo ndizo habari za kimataifa zinazopatikana katika gazeti hili Mwananchi. Naweka kando gazeti Mwananchi mkononi kwangu na kamata gazeti Majira kwa ajili ya kukuchambulia vichwa vya habari na habari za kimataifa katika gazeti hili la Majira. Habari za kimataifa zinasema ugonjwa wa Ebola walipotiwa Uganda. Ugonjwa wa Ebola walipotiwa Uganda. Pengo la walionacho na wasionacho lameguka. Pengo la walionacho na wasionacho lameguka. Ripoti yaanika vyanzo vya magonjwa ya akili. Ripoti yaanika vyanzo vya magonjwa ya akili. Na mpenzi mtazamaji, hizi ndizo habari za kimataifa zinazopatikana katika gazeti hili la Majira. Naweka kando gazeti Majira na kamata gazeti Mtanzania, Fikra ya Kinifu kwa ajili ya kusomea habari za kimataifa. Katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari iliyopewa kipaumbele ya kimataifa ni Ebola yaingia Uganda, WHO yaonya kusambaa. Ebola yaingia nchini Uganda, WHO yaonya kusambaa. Maandamano ya tikisa Hong Kong. Maandamano ya tikisa Hong Kong. Katika diplomasia tunaona IAEA wathibitisha Iran kuongeza nyuklia. IAEA wathibitisha Iran kuongeza nyuklia. Na mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, hizo ndio habari za kimataifa zinazopatikana katika gazeti hili la Mtanzania. Naweka kando gazeti Mtanzania na kamata gazeti Nipashe kwa ajili ya kukusomea habari za kimataifa. Katika gazeti la Nipashe, habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti la kimataifa inasema mke amtetea mumewe aliyeua watoto wake watano. Mke amtetea mumewe aliyeua watoto wake watano. Apigwa risasi kwa kuingia Ikulu. Apigwa risasi kwa kuingia Ikulu. Mtoto aliyeambukizwa Ebola Uganda afariki. Mtoto aliyeambukizwa Ebola Uganda afariki. Na mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, habari hizi utazipata pia katika gazeti la Nipashe na ni habari za kimataifa. Maliza kusoma habari za kimataifa katika magazeti yetu tufikia hapa leo meza ya magazeti, na kamata gazeti Mwananchi kwa ajili ya kwanza kukuchambulia habari zake za michezo. Habari ya michezo, habari iliyopewa kipaumbele inasema tamu chungu uteuzi wa Stars. Tamu chungu uteuzi.